Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe ameendelea kusisitiza na kuweka wazi utimamu wa kikosi cha wananchi Yanga ambacho kinajinoa zaidi dhidi ya mchezo ulio mbele yao, ambapo Yanga atakuwa akimkaribisha Namungo FC siku ya juu Februari 4 mwaka 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ally Kamwe ameweka wazi ni namna gani kikosi kimeendelea kuongeza utimamu na umakini na kuweka morali ya mchezaji mmoja mmoja kusudi kuweza kukabiliana na mechi ambazo zipo mbele yao. Yanga wamesisitiza kwamba wana uhitaji wa kushinda mchezo wa Februari 4 ambapo Yanga atakuwa akicheza na Namungo, kwa maana utaongezea morali na juhudi kwa mchezaji mmoja mmoja kuelekea mchezo wa klabu nani kombe la shirikisho ambao unatarajiwa kuanza Februari 12. Ally Kamwe ameendelea kusisitiza na kusema kwamba kuna wachezaji ambao watakosa kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo, ambapo wachezaji hao ni pamoja na Aziz Ki ambaye amekuwa kwenye ubora wake kwa muda, lakini sasa anataka kupumzishwa kwa ajili ya kombe la shirikisho. Lakini pia Mayele anaweza akakosa ndani ya mchezo huu, kwa maana amesema wanahitaji kumpa muda wa mapumziko kuweza kuongeza fitness, juhudi na nguvu na mentality kwa mchezaji huyo. Lakini pia ameenda kusema kwamba Bernard Morrison bado ataendelea kuwa nje kwa sababu ya utovu wa nidhamu aliouonyesha kwa club. Lakini pia ameendelea kusema kwamba kuna wachezaji wengine wataendelea kutoa takwimu kadri siku zinavyoweza kwenda kwamba ni nani atacheza mchezo wa Namungo na nani atakuwa nje kwa ajili ya kujiandaa na kombe la shirikisho. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Goswe Brand, nitakuwa nimekuwa mchoyo wa Yana. Kama nisipokushukuru na kusema tunakuomba usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja, basi uwanja wa comment ni kwako, weka comment hapo na sisi tutaendelea kuwa kila siku tunakuwekea video. Until next time, bye bye. Na kocha wa Yanga ameendeleza kusisitiza zaidi kwamba wataendelea kuongeza kiwango na nguvu kwa mchezaji Aziz Ki, kwa maana mpaka sasa ameonekana ubora wake unakuwa ni ndani ya dakika 40 tu, na hii imekuja baada ya kocha mkuu wa Yanga Profesa Nasreddine Nabi ameweka wazi kwamba amekuwa akimfuatilia uchezaji na uwezo wa mchezaji wake Aziz Ki ambaye amekuwa na ubora kwa michezo ambayo amekuwa katika ligi kuu pamoja na michezo ya nje. Amesema kwamba amefuatilia uwezo kuanzia mazoezini mpaka uwanjani, lakini Aziz Ki anakuwa bora zaidi ya dakika 40 na zinapozidi hapo anakuwa yupo nje ya kiwango. Hayo ni maoni ya aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga. Asanteni sana.